Hamjambo. Wana JCM hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Yaani wana JCM, mumenishangaza sana. Yaani nyinyi mumeweza. Yaani mumeweza. Sio kawaida kwenda kanisa yenye imejaa watu wengi kama nilivyoona hapa katika JCM. My brother Bishop Ken Ben Kamau, nasema pongezi sana for the compassion you have demonstrated to the people of Ruiru and the people of Kenya. Congratulations. Na nataka nikuhakikishie ya kwamba hii kazi mzuri unayofanya hapa kanisani, you can count on my support. You can count on my support. And you can count on my partnership. Wakati nilipata mwaliko kwamba siku ya leo mnasherehekea third anniversary, yaani hii kanisa yenu ni miaka 3 peke yake. Hey. Na ikifika miaka 5 na miaka 10, hii ni kanisa ya baraka jameni, tumpigie Mungu makofi. Wakati nilipata hiyo habari nikasema kwa vyovyote, nilikuwa mbali, lakini nikasema kwa vyovyote nitafika hapa niungane pamoja na nyinyi tusherehekee ushindi wa Mungu kwa kanisa lenu la JCM. Nimepata mafunzo mengi hapa kanisani. You have given compassion a new meaning. Wakati tulisema bottom up, sikujua hata pale kanisani kunaweza kufanyika bottom up. Leo nimeshuhudia bottom up macho kwa macho. Nimeambiwa hapa mnawainua vijana mayatima. Hapa mnainua wamama wajane. Hapa mnainua vijana ambao hawana school fees, mnawalipia. Hapa wale hawana pesa ya kuanzisha biashara, mnawapatia pesa ya kuanzisha biashara. Kama kuna example ya bottom up, nimeona hapa kanisani JCM. Na kwa hivyo mimi nataka niwaeleze ya kwamba Mungu ambaye anaona matendo yenu mema atawazidishia baraka yake na mtawafikia wengi. Mimi nimefurahi pia kufika hapa Kiambu. Si mnajua hivyo? Mimi nawaambia watu wa Kiambu, asanteni sana kwa ushirika wenu, kwa urafiki wenu na vile tunafanya kazi kwa pamoja. Wakati tulipangana na nyinyi, mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba kura zenu na baraka zenu za maombi ndio itatufanya tubadilishe Kiambu na tubadilishe Kenya. Na nimewarai ya kwamba nchi ama kaunti haibadilishwi kwa maneno, inabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Na mimi niliwaeleza, tunaelewana? Niliwaeleza kuna mambo lazima tubadilishe katika taifa letu la Kenya. Wakati tulisema bottom up, haikukuwa slogan, ilikuwa ni mpango.
Tuliwaambia kina mama wetu ya kwamba pale wanafanya biashara tutawapangia mahali pazuri pa kufanya biashara, mahali kuna stima, kuna maji, kuna usafi, kuna cold room, kuna storage. Leo mimi nafurahi Kiambu. Kiambu ndio county nambari 1 mahali tumejenga masoko mingi sana Kenya. Hapa Kiambu tunajenga soko 29. 26 of them karibu tunazimaliza. Na mimi nitarudi hapa Kiambu. Kazi yangu sasa kuanzia mwezi wa 6 ni kuja kufungua soko, napatia kina mama, nafungua soko, napatia kina mama, nafungua soko, napatia kina mama. Na wakati tutakuwa tunafungua soko, pia tutakuja na stock ya kina mama kufanya pale ndani ya hiyo soko. Nyinyi mnanielewa? Tumetoa pesa ya serikali. Nimetoa pesa bilioni 5 ya kujenga masoko ya hapa Kiambu. Na hiyo kazi inaendelea. Kuna watu wengi hawakuamini, walituambia ya kwamba maneno tunasema ni uongo, hawakuamini inawezekana. Leo I can confidently stand in Kiambu and say the markets we promised are under construction. Some of them are about to be complete, and we are going to complete all the markets as per our promise to the people of Kiambu. Tunakubaliana jameni? Pia mulinieleza ya kwamba nipange mambo ya barabara. Bado tuko na barabara nyingi haijashughulikiwa hapa Kiambu, si ni kweli? Leo Kiambu County pesa ambayo tunatumia hapa mwaka huu peke yake ni bilioni 15. Barabara tulikubaliana na nyinyi ya dualing ya kutoka pale Pangani mpaka Ndenderu, hiyo barabara ni shilingi bilioni 22 na tuko na hiyo pesa, contractor anakuja hapo, tutajenga, tutamaliza. Tutaunganisha hii barabara kutoka Kamakis hapa, mpaka ifike Kiambu town. Na nimewaeleza watu wa Kiambu, na hata hiyo hamkuniomba, mimi nimepanga mwenyewe. Nikasema hii jam, si mnajua pale tukipita Githurai inaanza jam, inasumbua watu mpaka kufikia Museum Hill. Mimi nimewaeleza saa hizi nawapangia vile tulijenga ile barabara ya expressway kutoka Jomo Kenyatta mpaka Westlands. Sasa nafanya ukarabati mambo kidogo kidogo. Mwezi wa 9 mimi nakuja hapa kuanzisha expressway ya watu wa Kiambu ya kutoka hapa Thika mpaka Museum Hill. Ndio hiyo jam iko pale tuondoe. Mnanielewa na Kiambu? Hakuna mtu aliniuliza, mimi mwenyewe ndio nimepanga. Ni mnanielewa? Tuko pamoja? Jambo la tatu, Bishop hapa amesema ya kwamba tuko na vijana wengi wanasomea katika TVET yenu hapa. Nilikubaliana na ndugu yangu Mheshimiwa King'ara ya kwamba ile Technical Training College iko hapa, tunawajengea hostels. Tumetoa milioni 230 ya kujenga hostels ya Technical Training College yenu hapa Ruiru. Na hiyo kazi imeanza tayari, na sio hiyo peke yake. For your information, tunajenga hostels Kiambu County ya watoto 8,000 in Kiambu County. About 14 either TVETs or the universities ama KMTC, tunajenga hostels kwa sababu hatutaki vijana wetu waishi katika vitongoji duni. We want them to live in decent places. Hiyo kazi yote tunafanya tukiwa pamoja. Vile vile mimi nataka muelewe kama wana Kiambu, katika ile program ya housing hapa Kiambu ndio inajengwa nyumba nyingi zaidi kuliko sehemu yoyote except Nairobi County. Hapa tunajenga nyumba 17,000. Tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 43, na nyumba hizo zingine kama ya hapa Ruiru Imekamilika, mimi nitakuja kupatiana funguo, wananchi waishi kwa manyumba ambayo ni bei ya chini, lakini wanaishi kama wananchi wengine. Kiambu tunaelewana? Si tulikubaliana wera ni wera? Ama tulikubaliana namna gani? Si hapo kwa kazi ni kazi. Mimi nataka niwaeleze hiyo kazi yote mlionipatia. Nimesikia Bishop akisema hapa ya kwamba lazima tufukuzane na tuondoe njaa. Sio vizuri kati yetu bado kuna watu wanalala njaa. Na ndio sababu niliwaeleza mambo ya kilimo tutapanga vizuri kama serikali. Leo tunazalisha mahindi zaidi, tunazalisha kahawa zaidi, tunazalisha chai zaidi, tumeondoa brokers, tumefukuza wale macartels, tumepunguza gharama ya kilimo. Mbolea tumetoa 7,000 mpaka 2,500 kwa sababu tunataka kuzalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa. Na mimi nataka nikueleze Bishop, hiyo compassion ambayo unatoa chakula hapa kanisani, watu wasilale njaa. Tuko na mpango kabambe kama serikali. Tumesema tukienda mbele sasa tutaongeza sehemu ya kutengeneza chakula kupitia irrigation. Ndio mumesikia tunajenga dams 50 kubwa, 200 zile katikati na karibu 1,000 ndogo, ili tuhakikisha kwamba ekari 2,500, milioni 2.5 zaidi zipatikane, ndio tuzalishe chakula mpaka kila boma, kila mwananchi apate chakula kwa bei ya chini, ndio tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza wana Kiambu, tuko pamoja? Nawauliza wana Kiambu ya kwamba tunataka tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tubadilishe nchi yetu. Mimi niko na uhakika, mimi niko na mpango ya kutosha, tukishirikiana na nyinyi na viongozi wote, ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Na kwa sababu hiyo msikuwe na wasiwasi. Tuko pamoja? Msikuwe na wasiwasi. Tumeambiwa hapa ya kwamba si hata Biblia inasema kila mmoja wetu ataenda mbele ya Mungu, si ndio? Kila mtu ha? Ama si zote tutasimama mbele ya Mungu na tutoe akaunti ya ile kazi tumefanya. Hata kwa hii siasa 2027 si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya? Ama si mimi nitakuja na ile kazi nimefanya? Ya barabara si nitaleta, ya kilimo si nitaleta, ya housing si nitaleta, ya hiyo kazi nimefanya si nitaleta, ya SHA si nitaleta, na nyinyi ndio mutasahihisha ama namna gani? Kwa hivyo kila mtu ajipange na kazi yake. Hakuna mwananchi atapatia mtu kura kwa sababu ya fitina ama chuki ama vitimbi ama sarakasi. Neguo, tunaelewana? Si nyinyi ndio wa kuchaguana? Si kila mtu atapimwa na kazi yake? Ule mtu ameng'edhia hajafanya kazi, si anaenda nyumbani? Ama tumeelewana? Mnasema tushirikiane hivyo. Kwa hivyo mimi niko na maneno matatu Bishop huyu ameuliza. Si amesema hii ni third anniversary na amesema vitu itembee tatu tatu. Wacha hata mimi niseme tatu basi. Sio ile nasemanga kawaida ingine ya hapa kanisani. Bishop, mimi nataka nikushukuru kwa ile kazi unafanya kwa vijana mayatima kwa kuwasomesha. Asante sana. Umekuwa baba ya wale hawana baba. Na kwa sababu ya hawa vijana, na nimesikia ya kwamba vijana wa hapa ni watu wa bidii, ni watu wa nidhamu.
Mimi nitakushikilia hawa vijana kwa miaka 3 ijayo, mwaka huu, mwaka ujao na ile inafuata. Kila mwaka nikianza leo nitakutumia milioni 3 ulipie hawa vijana. Ulipie, nikushikilie basari ya hawa vijana. Kila mwaka nitakutumia milioni 3 hawa vijana wasome. Sawa sawa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Bishop, nimeona kazi ambayo unaofanya kupitia kuinua watu ambao wanatafuta njia ya kufanya biashara. Ile Nyota ambayo nilianzisha imefikia vijana wa Kenya 120,000. Na niko na awamu ya pili na niko na awamu ya tatu. Na kwa sababu hata na wewe naona unafanya nyota yako hapa kanisani. Naona unafanya nyota yako hapa kanisani. Basi mimi nitakuongeza milioni 5 ya kuendesha hii nyota yako ya kanisani. Ndio? Hii ya kanisani iendelee. Si ndio? Na mimi nimesikia hii kanisa ni kanisa ya watu wo? Ati kanisa ya watu? Ati kanisa ya watu? Kutoka jamii? Asanteni sana. Hiyo ni yangu ya pili. Si ndio? Ya mwisho. Pia askofu ameniambia ya kwamba mko na mtaratara ya kununua hii sehemu yenu ya kujenga kanisa. Ndio? Ndio? Sasa ama mko na hiyo mtaratara? Inaendelea? So basi Bishop, utanitafutia account yako ya kanisa. Alafu nitafanya ile kitu. Alafu nitafanya ile kitu. Si ndio? So Bishop, you will give me the account of the church. I will see how to help this church. Unajua mimi si ndio? Ama mnataka nifanye namna gani? Endelee namna hiyo? Endelee namna hiyo? Bas, so mimi nataka nikueleze Bishop, nitakuita this week. Hii wiki hii. Kabla ya Ijumaa utanitembelea, nitakuja nikuandikie check mzuri ya kuendelea na hii kazi ya hapa. Sawa sawa. Haya, wana JCM, mimi nimefurahi sana kufika hapa jameni leo. Mimi nataka niulize wana JCM, nataka tu niwaulize mambo mawili. Nataka niwaombe urafiki. Niwaombe nini? Niwaombe urafiki. Na niombe maombi yenu, mtuombee. Mtatuombea? Taifa letu liungane. Na vile imesemekana hapa kwa hawa viongozi wangu wenzangu wote, na waomba viongozi tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Sisi wote, mimi, Wamatangi, Kimani, King'ara, Wamuratha, huyu ndugu yangu wa Kawanjiku, Karobio hapo, Kagombe pale, Mama Simba hapa, Sisi sote mmetuchagua. Sisi sote mmetuchagua. Si mmetupigia kura. Kazi ya watu wa Kiambu ni kazi yetu. Kazi ya watu, nataka viongozi wanisikize kutoka MCAs. Waheshimiwa MCAs wako area, tuwapigie makofi MCAs. Sikizeni. Sikizeni. Nyinyi viongozi, sisi tuliochaguliwa na watu wa Kiambu kutoka MCA, wabunge, senator, governor, women rep na rais, sisi ni wafanyikazi wa hawa watu wa Kiambu na wafanyikazi wa taifa letu la Kenya, si ndio? Na kazi ya Kiambu ikiharibika, kazi ya Kiambu ikiharibika, sisi ndio wa kuulizwa, si ndio? Ama namna gani? Kazi ya Kiambu ikikwama, sisi wenye kuchaguliwa tutaulizwa. So nawauliza watu wa Kiambu, msitafute mtu ya kulaumu ati ni fulani si fulani. Hapana. Kama iko kazi kufanyika Kiambu hizi hapa, sisi wote we must work together. Mimi siwezi kubali ati kazi ya Kiambu iharibike na sisi tumechaguliwa MCA, women rep, wabunge, governor pamoja na senator. Ama namna gani? Kwani wakati kazi ya Kiambu inaharibika, sisi tuko wapi? Alafu tunaanza kulaumiana. Kama imetokea shida, sijui kama tunaelewana. Kama imetokea shida pale Githurai, tusijaribu kulaumiana, to solve the problem sisi wote. Tusiseme ni fulani, sijui ni fulani, hapana. Sisi wote, mimi nataka niwaulize, kuna mtu ya upinzani kwa sisi wote hapa tuko hapa? Sisi ni watu wa serikali sisi wote. Si mimi ndio rais? Si Wamatangi ni gavana wa UDA? Si Mama County ni wa UDA? Si King'ara ni wa UDA? Si Mama Simba ni wa UDA? Sasa ni nani wa kulaumiwa hapa? So mimi nawauliza nyinyi viongozi. Tunaelewana? Nawauliza nyinyi viongozi, tuwache kunyosheana vidole ya lawama. Let us solve the problems that emanate in Kiambu County. You have the responsibility to solve the problems of Kiambu County because you are the elected leaders. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo nawauliza viongozi, let us take up our responsibility so that we can support Kiambu County, we can do the business of Kiambu County, all of us. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kiambu, kazi ya Kiambu nitahakikisha vile ninahakikisha kazi ya Kenya inasonga mbele, kazi ya Kiambu itasonga mbele, and we are going to work together. Nasema asanteni sana, Mwathani amurathime. Mungu awabariki sana, ninawapenda. Thank you very much.
Na nimkaribishe Bishop atuongoze kwa benediction ama maombi ya kumalizia. Bishop.
Amen. JCM hai. Ai, watu wasimame, watu wasimame, mmeketi sana. JCM hai. Wangapi wanapenda nchi ya Kenya? Inua bendera yako, peperusha nchi yako. Your country, your pride. Are you happy? Mumefurahi rais ametembea JCM. Hili ndilo kanisa la watu. Injili bila na mapema. Nataka tuelekeze mikono kwa rais. Elekeza mikono. Elekeza nini? Umeelekeza mikono. Umeweka mikono vizuri. Imeelekezwa kwa rais. Sema katika jina la Yesu. Rais wa Jamhuri ya Kenya, Aishi maisha marefu. Ndoto zilizo moyoni mwake, maono yaliyo moyoni mwake yasikutane na pingamizi. Sema njia zake ziwe tambarare. Sema Mungu anayesikia ashushe milima iliyo mbele yake, ajaze mashimo katika barabara zake, barabara za adui zake na ziwe telezi na zijae giza, katika jina la Yesu. JCM, inua mkono, sema I name it, I claim it and I take it. Hasa weka mikono pamoja tumwambie twina ngatho nĩ ũndũ wa muoyo, ona ningĩ thayũ wa ngoro, wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, nĩ wĩkĩte wega, wĩ mwega na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, nĩ wĩkĩte. Mheshimiwa Rais, on behalf of the JCM Church, JCM ni kusema Jesus Christ Compassion Ministry, huruma na neema alizotembea nazo Yesu Kristo. On their behalf nasema asante. Viongozi wetu wa jimbo la Kiambu, asanteni. Kanisa hili ni lenu, huu ni mchanga wenye rotuba. Wakati wowote kanisa hili limefunguliwa. Rais wa Jamhuri ya Kenya, wakati wowote unataka amani, unataka furaha na utu, tutembelee. Hili ni kanisa linalokuombea. Kazi yetu kama kanisa ni kuombea viongozi, kama vile maandiko yanasema tuombee viongozi ambao Mungu ametupa ili watuongoze. Sisi pamoja na jamii yako tutakuombea afya na baraka, tutakuombea maisha marefu, na Mungu akuepushe na majanga na ajali zote. Na Mungu atakapoona ubaya mbele zako akufiche kabla ufike. JCM, napenda rais. Sasa si akiondoka hapa, ambia mwenzako tayarisha, tayarisha, tayarisha. Angalia mwenzako kama anatayarisha. Si watoto watasoma? Si hata tutaongeza watoto wengine wasome? Si sasa bottom up yetu si imepanda? Sasa si tutaongeza biashara zetu hata wale ambao hawana. Si hiyo tutaigoja sana. Weka mikono, weka mikono. Vijana wapi vuvuzela? Wapi vuvuzela? Weka. Watu wa vyombo wako wapi? Are you ready? Are you ready? In a count of 1, 2, 3, let us celebrate Jesus together. Let us celebrate Jesus together. Let us celebrate Jesus once again. Amen. Amen. And amen. Maybe isipokuwa Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu ya mikakati kama tunavyofanya wengine, tushikane mikono kwa sababu ya umoja wetu ili tuweze kuomba maombi kisha tuchukue baraka. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru jioni ya leo kwa sababu ya wema, neema na hata fadhili zako. Baba wetu wa mbinguni, umetupa Jumapili ambayo ni ya baraka katika neema yako, na kama vile Daudi alisema katika kitabu cha Zaburi ya kwamba yule mtu aliyefurahisha moyo wake ni yule aliyemwambia na twende katika nyumba ya Bwana. Siku ya leo Mungu wetu, kanisa letu lilipoanza miaka mitatu, tulijiona dhaifu, wanyonge, lakini tulitumaini mipango yako. Na hiyo mipango yako Mungu wetu imetuleta hadi mwaka wa tatu ambao sio kusherehekea tu, lakini umetupa mapambo ya ajabu katika sherehe zetu. Umetuletea viongozi wetu wakiongozwa na Rais wa Jamhuri yetu tukufu ya Kenya, viongozi wa jimbo letu la Kiambu, Mungu wetu, kwa sababu unatupenda. Sio kwa sababu ya bidii zetu, sio kwa sababu ya kutaka ama kupendeza kwetu, lakini tu ni huruma zako kama zile ambazo huwa zimejaa hili kanisa ambazo Mungu umetujalia. Tunaomba rais wetu anapoondoka, Bwana wetu ukampa baraka, ukampa neema.
Na pia asante kwa sababu ya baraka ya mvua, ishara ya kwamba siku yetu imebarikiwa. Viongozi wetu tunaombea maisha marefu pamoja na jamii zao. Mafanikio ya nchi hii ni mafanikio ya wananchi wote. Bariki nchi ya Kenya, ikinge kutokana na maadui na mikono miharibifu. Na siku moja Mungu wetu, tutakapoona tunakoelekea nchi yetu ikinawiri, tutakushukuru na tutakutukuza. Bariki kila mtu ambaye amehudhuria siku ya leo, taasisi zote ambazo zimehusika kuanzia ofisi ya rais, Mungu wetu, hata ulinzi wetu wa mashinani, wabariki na uwatendee mema. Maombi haya tunaomba kwa imani. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the fellowship of the Holy Spirit be with us now. Wana wa Mungu, Mungu aliye mwenye rehema atembee pamoja na nyinyi. Baraka za afya ziwe pamoja na nyinyi. Mtakapoingia katika biashara zenu kuanzia siku ya kesho, neema na kibali cha Mungu kiwaongoze. Viongozi wetu, utukufu wa Mungu kao juu ya kichwa cha mwanadamu kiwe juu zenu pamoja na familia zenu. Mungu wetu awalinde. Baraka za Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu zitembee, zikae na ziwe nanyi milele milele na milele. Amina. Wana JCM, tutaketi chini, praise team watachukua ili tumpatie Rais wa Jamhuri ya Kenya nafasi ya kuondoka. Nao wazee wa kanisa ambao walikuwa na zawadi ya rais watasimama pale kwenye mlango ili tumpatie Rais wa Jamhuri ya Kenya zawadi yetu.
Nionapo amani kama shari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama.
Asante. Tumshangilie rais anapotoka, tumpigie makofi mazuri. Asante, asante. Tutaomba tu sababu tuko na keki ya anniversary. Tukubali tusitoke ndio tuweze kukata keki sisi wote pamoja. Kwa hivyo tugojee tu hapa. Keki najua Dongo atapanga vile itakuja hapa, na keki ni mingi, sisi wote tutakula. Kwa hivyo tugojee tu hapo, tutakuwa na nafasi ya kukata hiyo keki. Tuendelee, Karo.
Nionapo amani kama shari, ama nionapo shida, kwa mambo yote
Salama rohoni. Basi naweza uliza Tabitha wa hapa headquarter waende pale kwa ofisi wasaidie hiyo keki ikuje hapa. Akina Kate Wagatifa pamoja na Mama Ken, Tabitha wa hapa, twende pale kwa ofisi tu, Kate, unaweza tokea hapa, unaweza pitia pale ili muweze kusaidia hiyo keki ikuje hapa, tukate tukiwa pamoja, alafu tutabarikiwa na Mungu. Tuendelee Karo.
Jesu we ũnyendete, nĩngũrĩra harĩ we, ĩrĩa mbara ĩnene nowe wa kũhonokia. Jesu we ũnyendete, nĩngũrĩra harĩ we, ĩrĩa mbara ĩnene nowe wa kũhonokia. Ira mbaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni, honokia Ngai wakwa.
Gitĩra muoyo wakwa.
Mwĩgitio wakwa nowe, na mũrũ wakwa nowe, ndikaingatwo harĩ we, ndoya ũnjĩtĩkĩre. Niĩ nĩngwĩhokete, nowe ũteithio Maũndũ.
Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ matugi, wĩkaga maũndũ manene, ũkagegania na ũkamakania.
Wĩkaga
Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ matugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania.
Ngai. Riri waku ndũngĩgayana na thamaki na Ngai ũngĩ, watire Nebukadinezaru nyamũ ya gĩthaka Jehova, waragia na mũgambo mũnene, ndwaragia na kona marurumĩ, waragia na kamũgambo gaceke, wĩkaga maũndũ.
Maũndũ
Yesu.
wĩkaga maũndũ matugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania.
Wekaga
Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ matugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania.
Yesu, Yesu, Yesu. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matui, wekaga maũndũ matheru,
Wĩkaga maũndũ matugi,